Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Waandaji wa tamasha la COACHELLA ambalo huwa linafanyika kila mwaka kwa nchini Marekani kwa California na kujumuisha mastaa mbalimbali wa kimuziki hasa kwa asilimia kubwa kwa nchini Marekani na mataifa mengine ikiwemo baadhi ya wasanii kutokea hapa Afrika na mataifa tu makubwa nje, limefungua mashtaka dhidi ya waandaji wa tamasha la AFROCHELLA ambalo hufanyika Ghana kila mwaka, na hii ni kutokana na kuiba idea kwa kutumia jina kama la kwao lani COACHELLA, na sio hivyo tu, idea kile ambacho wanakifanya kwa jumuisha wasanii, utamaduni na masuala mengine ambayo yanafanyika kuhusiana na masuala ya sanaa. Imethibitishwa shtaka hili lilifunguliwa siku ya Jumatano Oktoba 5 mwaka huu 2022 huko kwenye mahakama ya California, na waliofungua mashtaka haya ni COACHELLA Music Festival RRC pamoja na Golden Voice, hao ni organizer wa tamasha hilo kwa nchini Marekani. Na kwenye shtaka hili wamedai ya kuwa AFROCHELLA, tamasha hili ambalo kwa mwaka huu linategemewa kufanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni South Africa ambapo litafanyika Oktoba 30 huko South Africa na Stunboy, Focalistic, Young Stunna, Jiki, Daliwonga pamoja na Nirvana Nokwe watahusu. Lakini pia phase ya pili itafanyika huko Ghana kupitia AFROCHELLA ambapo lead artist atakuwa ni Burna Boy, Stunboy, Fireboy DML, Kidi, Jik, Medikal, Kim Promise, Fears, Our Star, Kuami Eugene, Young Stunna pamoja na Daliwonga. Sasa walichodai COACHELLA kwenye shtaka lao ni kuwa AFROCHELLA wametumia trademark ya jina lao la COACHELLA, yani zile share za mwisho, na sio hivyo tu, lengo ambalo wanalifanya ni the same na kile ambacho wanakifanya, yani kupromote muziki kwa Marekani pamoja na Ghana, lakini pia kutengeneza confusion upande wa mashabiki kutokana na matumizi ya jina hilo, yani AFROCHELLA, lakini wao wanatumia COACHELLA. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kwa husu COACHELLA pamoja na AFROCHELLA, na haijafahamika waandaji wa tamasha la COACHELLA dhumuni lao la kufanya hivi ni nini, ikiwa kuhitaji fidia ama kulipiga marufuku tamasha hilo kufanyika au kutaka kubadilishwa kwa jina hilo, kwani COACHELLA waliwahi kuwaonya mwaka 2016 waandaji wa tamasha la AFROCHELLA kwa hapa Afrika, ambapo waliwaonya kwa kufanya hivyo, na mmoja kati ya viongozi wa tamasha la AFROCHELLA kukiri kuwa kile ambacho wanakifanya ni kama ambacho kinafanywa na COACHELLA, lakini kwa utofauti wao wanafanya kwa ajili ya maudhui ya muziki wa Afrika zaidi, tofauti na vile COACHELLA ambavyo wanafanya kiukubwa kiulimwengu, lakini kuwapa nafasi wasanii wa Marekani zaidi. Hii hapa ni SNS Mini.